Yes, Muhidin Ibrahim ndio jina ambalo unafahamika na kipindi pendwa kabisa ambacho sasa hivi kinakujia ni Line Sports kupitia Line Plus TV. Na hapa nilipo ni karibu kabisa na ofisi za Line Plus TV. Leo tunatoka kuingia mtaani kwenda kusikiliza maoni ya watu, kuangalia mtazamo wao kuhusiana na ile game ambayo inakwenda kuchezeka pale saa 11 katika uwanja wa Lupasa, uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. So endelea kuwa na mimi ili uone vile ambavyo tutavipata mtaani kwa watu mbalimbali. Jambo la muda, tuendelee kusubiri. Niko na mrembo mwingine hapa, ngoja nizungumze naye kuhusiana na ile game ambayo itakwenda kuchezeka. Dada, mambo?
Poa.
Leo vipi, mnatoka?
Tunatoboa.
Mnashinda goli ngapi leo?
3.
Anashinda nani goli tatu hizo?
Chama.
Dada, mambo?
Poa.
Saa 11 leo Simba na Yanga wanacheza. Wewe ni timu gani?
Yanga.
Yanga. Yanga mmekuwa kimya sana mpaka mnaboa. Shida nini? Hamjiamini?
Tunajiamini.
Leo mnashinda goli ngapi?
3-2.
Mnachukua pointi 3, mnatangazwa na ubingwa kabisa.
Hawawezi wakatangazia ubingwa kwetu.
Hapana, anatufahamu, historia tunayo kwake. Kwa hiyo tunaendeleza pale tulipoishia.
Bosi anapiga chuma moja. Atachukua mpira, ataudribble. Kwenye box atamchukua wa kwanza, wa pili. Anapiga vipas kwa Baleke. Chuma ya pili. Afu kama kawaida, mzee wa kutetema. 1 2 1 tunaondoka.
Nani anashinda?
Baleke.
Jean Baleke.
Unajua Baleke hatari Hatari sana, kama mara mbili hivi.
Leo anaingia kampani mara ngapi? Vipi?
Poa.
Wewe timu gani? Bila shaka nimeona jezi. Dada ni mwananchi. Sijui kwa nini sasa ameificha.
Kuna Grace Bet huko nyuma.
Leo tunatoka?
Muhimu.
Goli ngapi?
2.
Anashinda nani?
Yanga tunashinda.
Nasema mchezaji gani?
Assist ya Morocco anafunga Mayele.
Simba kwa sababu mimi mwana Azam pia, lakini huwezi kukosa Usimba na Yanga, lakini kwa leo nitakuwa upande wa Simba of course.
Mimi sipendi mpira kwa kweli.
Dada yeye anasema mimi sichangamani na mambo ya mpira kabisa.